Ukiwa ushapita kwenye hii michezo ya mpira, kuna principle fulani ambayo kichwani unayo. Ukiwa kila siku unakosa mechi ya kwanza, mechi ya pili, mechi ya tatu, ipo siku ukiingizwa kwenye mechi unahitaji kuna vitu vifanye ili hata walioko jukwani au mwalimu umshawishi. Unajua, sio kwamba kila siku unapokosea, kuna siku ambazo za kukosea upasi kulaumiwa. Ushaelewa? Ila sisi tunaumia kwamba tushakubali Kibu Denis ni mchezaji wetu. Tushakubali ni mchezaji wetu, lakini everyday sio mchezaji wa kukosea kila siku bwana. Kila siku unakosea. Umeona? Sio vizuri, sisi tunaumia. Sisi kama mashabiki tunaumia. Kocha yupo. Kweli kocha anaiona timu yake kama alivyopanga kikosi. Yeye mwenyewe anajua kwa sababu gani kapanga kikosi, ni huyu ni huyu anafaa, huyu hafai. Umeona? Lakini kuna vitu ambavyo wewe mwenyewe unaona kabisa tayari yule kashakuwa after, kashachoka. Fanya hata substitution ya mchezaji mwingine, muingize mwingine, atafute nafasi naye tuangalie matokeo. Itakuwa hatuwezi kukulaumu kwamba kwa nini kamtoa mtu fulani. Umeona? Lakini kama mchezaji Kibu Denis anatakiwa wewe mwenyewe ujiulize, kila mechi unalaumiwa wewe. Umeona? Kila mechi unalaumiwa wewe. Sio kwamba lawama hazipati wala lawama hazioni. Anaziona kwamba mechi hii umekosea, mechi ijayo pambana na watu walioko hapo jukwani wakushangilie au wafurahi. Hata kocha mwenyewe anaona kama kanishawishi kitu fulani. Lakini kuna mipira ambayo unaipata kabisa, unajua make sure ni pasi ya kuweka mbele, mtu kashafunguka, then unarudisha nyuma. Unafanya nini? Unafanya nini? Watu wanahitaji ushindi, watu wanahitaji magoli. Umeona? Kwamba nirudisha pasi nyuma, kwamba mbele hamna mtu. Unaona kabisa mbele kuna mtu katengeneza nafasi na mtu anakupa kabisa pasi. Anakuambia weka hapa. Umeona? Sio kwamba eti yule mpira, kuna mpira umepigwa tu mzuri tu, kuna mpira alipiga nani? Alipiga Kapombe, alimpigia nani? Nani Shabalala. Mali ilivyotoka nje, watu walipiga makofi, tumekosea kidogo. Mpira ungetoka, angepigiwa Kibu Denis, ungetoka watu jukwani wangezomea. Kwa sababu gani? Kwamba hajawahi kupatia. Kila siku anafanyaje? Anakosea. Umeona? Lakini sisi wakati mwingine, wakati gani ambao anafunga?
Mwaka jana mfungaji wako alikuwa nani mwaka jana?
Wewe usiniambie mwaka jana, sisi tunaongea mwaka huu. Alafu ukiniambia kwamba eti kuna kipindi kwamba wewe alikuwa anasifiwa, kasifiwa akiwa kwenye timu gani? Akiwa Mbeya City, akiwa timu gani? Hajasifiwa akiwa Simba. Umeona? Sisi tunaumia. Sisi sio kama sio mchezaji wetu, ni mchezaji wetu. Tunamkubali, hatumkatai. Umeona? Ni mchezaji wetu, hatumkatai. Lakini kuna muda wewe mwenyewe unafanyaje? Unaumia. Umeona? Hata mwanao kila siku anapokosea, unapompiga bakora, kuna muda unaona mtoto kashakuwa nini? Kashakuwa addicted. Umeona? Kwa hiyo sisi bwana, sisi kama mashabiki tuna ganzi. Unajua ganzi? Kwa mimi ninachoona, wajua kama mwalimu last your time unapoona tu mchezaji huyu kashakuwa tayari hayupo kwenye muda ya mchezo, unafanya substitution tu, unampumzisha nje, wanaingia wengine. Kwa mambo tunayofanya uko mbele. Uko mbele blaza.
Tunaumia.
Tunaumia.
Tunaumia huko mbele.
Tunapigwa nje, ndani. Amini, yaani tunaongea kwa maumivu kwa sababu uwanja ni wa kwetu. Hamna ushindi unaouma kama wa goli moja.
Goli moja hapo.
Muda wote mtu anarudisha goli. Hamna kitu kinachouma kama ushindi wa goli moja.
Yaani mechi ya tatu goli moja moja.
Blaza.
Yes.
Moja moja na kwaje.
Tuna ganzi. Tunakubali.
Unaona vipi game ya leo? Game ni mzuri sana. Ni mzuri sana, timu imecheza, imepata matokeo mazuri. Mtu anasema goli moja lifai, goli moja watu wanachukua kombe. Uwezo kama kwenye media ukasema goli moja lifai. Ni game plan ya mchezo. Usichukulie Namungo. Namungo ipo ligi gani? Siku NBC. Na yeye anataka nini? Anataka matokeo, au sio? Hakuna klabu ambayo itashinda mechi zake zote mpaka anachukua kombe. Kuna sare, kuna kupoteza. Sawa, unapata matokeo goli moja, unakuja kwenye media unasema timu mbovu. Unakaa kwenye media unamtukana Kibu Denis. Fisto Kalala Mayele na Kibu Denis, nani mwenye thamani kubwa ndani ya nchi? Top scorer wa Yanga mwaka jana nani? Fisto Mayele. Amekaa miezi mingapi mpaka sasa hivi hajashinda? Nakumbuka mwezi wa 9 mpaka leo Fisto Mayele hajashinda goli. Kwa nini hajashinda goli? Na mbona watu hawakai kwenye media kumzungumzia Fisto Mayele hajashinda goli? Unakaa kwenye media unasema Kibu Denis hajashinda, Kibu Denis hajashinda. Angalia nafasi ya Kibu Denis kwenye Simba ni ipi? Ndio utakaa utazungumzia mpira. Huwezi ukaa kwenye media ukamtukana mchezaji. Matokeo yakiwa mazuri tuyapokee kama sehemu ya mshabiki, matokeo yakiwa mabaya tuyapokee. Kweli kuna nafasi ambazo za kiufundi kama klabu watatusikia, watazifanyia kazi, lakini mimi sipendagi sana kukaa kwenye media kuanza kumwataki mchezaji mmoja mmoja. Akisikia anajisikiaje? Yeye ni mtu ambaye labda amepitia kipindi kigumu, kipindi hiki mashabiki anatakiwa tuwe naye karibu, tumsupport, au sio? Mwaka jana Kibu Denis ameshinda goli nyingi sana kwenye klabu ya Simba. Kama mtu anakaa kwenye media anasema Kibu Denis hafai, muulize mwaka jana goli nyingi sana klabu za Simba zimefungwa na nani? Utamkuta huyo Kibu Denis. Kwa hiyo ni mpira, mpira ni matokeo. Anaamka asubuhi akiwa salama anaenda uwanjani. Huwezi kutemegea kila kitu unachokitaka basi kiwepo. Kila mtu ashinde, kila mtu ashinde. Leo Moses Phiri amekaa mechi ngapi hajashinda? Kuna mtu ambaye amelaumu. Anakuja mtu anasema eti klabu bingwa hatushindi. Klabu bingwa hatushindi. Tumecheza mechi 4.
Tumepiga home away. Goli ngapi? Tumekuja hapa tumemfunga mtu goli moja mechi yetu ya mwisho. Alikutufanya sisi kwenda makundi. Anakuja leo mtu analaumu goli moja, goli moja alifai. Goli moja alifai. Lazima tuwe na pressure. Hii tunayotumia hii ni pressure kubwa sana. Mechi ndo kwanza, bado nyingi sana. Mbio za ubingwa ni kubwa. Huwezi kukaa kwenye media ukasema Simba hawezi kuchukua kombe. Hapana, bado mechi nyingi sana. Kinachotakiwa wachezaji wetu tuwape morali, tuje uwanjani. Kama viongozi wanasikia kweli kuna mapungufu, mapungufu lazima wafanyie kazi. Ndio wenyewe wanajua. Lakini hata ukimwambia leo Kibu Denis hafai, utamleta nani? Dirisha bado halijafunguliwa, unamkataa Kibu Denis, unamkataa Kiombo, unamkataa nani? Unamkataa Fili, ndio mchezaji ambaye umesajili. Dirisha likifunguliwa, benchi la ufundi watafanyia kazi, tutapata wachezaji wengine. Lakini kukaa kwenye media kumtukana mchezaji, mimi nasema huo ni ujinga, sio shabiki.
Mateso, nimepigwa faini sababu ya bima kuisha. Hukunikumbusha, lazima unirudishie hii faini.
Pole, ila nilikukumbusha kwa SMS. Itakuwa network yako mbovu, unanilaumu bure.
Wewe Mateso, kitambi chako hakiishiwi visingizio. Uzembe wako isiwe kero kwangu. Nahitaji bima sasa hivi.
Jioni hii niko mbali, inaweza kuwa ngumu, au tufanye kesho.
Ah, mama, tusimsubiri atatuchelewesha.
Mama, kesho saa ngapi?
Acha nikununulie bima sasa hivi kwenye WhatsApp tuondoke.
Halo?
Kwenye WhatsApp hii?
Yes, si una hela kwenye simu?
Ndiyo, za kutosha. He, inaniambia niweke namba ya siri. Salome, una uhakika niendelee?
Endelea.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo?
Bima Pub, urahisi wa maisha.